Niliona video moja ya mheshimiwa waziri wa vijana Joel Nanauka.
Yeah.
Nadhani aliizungumzaga zamani, mimi nikutana naye jana kwenye TikTok.
Yeah. Yeah.
Anaelezea kwamba aliwahi kwenda kwenye event fulani.
Mhm.
Alipofika kwenye hiyo event alikuwa anatakiwa, anapaswa kuzungumza na wafanyakazi wa hiyo event, wa hiyo kampuni.
Yeah.
Alafu sasa mkurugenzi akawa anampigia simu anamuuliza, nimesikia, yani kamsikiaga sana Joel, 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 who's Joel?
Mm. Yeah.
Ah, kwao nimekusikia bana kwamba wewe, hello, uko wapi? Anamuulizia yule mkurugenzi alivyo na mwili wake na nini, akawa anamtafuta Joel yuko wapi. Unajua Joel ni mheshimiwa, ni mdogo mdogo,
Yeah.
Kijana yani.
kijana. Kwa hiyo akawa anamface, anaambia bosi, unione mimi niko hapa, si mimi naangaliana na wewe. Kwa hiyo yule mheshimiwa, unajua kitu gani alichokifanya?
Yeah.
Alivyomgundua ndo wewe, ndo wewe, wewe ndo kweli, wewe ndo Joel. Sasa I see hapa nimejichanganya, nikienda kule watu kusikiliza.
Yeah.
Just because of the fact kwamba image yake ilikuwa ile ndogo. Lakini alinifurahisha kitu kingine, anasema alivyoenda alimsikia, alimuelewa yule jamaa, na yule jamaa alichukua kama nusu saa, alimuomba hadi CV, yani alienda extra mile.
Yeah.
Lakini alivyofika mule ndani akazungumza na wale watu, mapokezi aliyopokelewa nayo, yule mkurugenzi alipopanda pale kwenye kusimama kuzungumza na wafanyakazi wake, alimuomba msamaha Mheshimiwa Joel kwa jamani, nisamehe kwanza kwa nilivyokuwa nimekuchukulia.
Mm.
Wewe ndo ilikuwa imepaswa kuwa mtu sahihi.
Yeah.
So images sometimes unaweza ukamtizama mtu ukamuona kama huyu mtu kuna ni wewe inawezekana muuni muuni tu wa kawaida, lakini kumbe ana impact nyingine ambayo anaweza akafanya. Ila hao ni wachache.
Yaani kwa kifupi usiyapimie maji kwa kuyatazama nje. Ingia.
Ila pia ni wachache ambao wanapataga hizo access.
Sio wote.
Yani, inabidi YG alikuwa anazungumza kwa nini ameacha kuvaa kiuni akiwa anaenda sehemu anavaa suti.
Mm. Yeah.
Anasema alitaka aondoe hiyo hood image ili tukiwa kwenye conversation unichukulie a certain way.
Yeah.
I think hata Jay-Z once said it kwamba ile suti alianza kuvaa ili ukiniona uone hivyo. Sio kwamba ni yes, unaweza ukawa una talent nzuri, una vitu vizuri, lakini muonekano wako watu wakasema huyu nisimsikilize.
Yeah.
Sure, uko
Na
Yeah, kabisa.
sahihi.
inaapia mara nyingi sana. Kama hujapata bahati ya kuzaliwa kwenu kwenye hela, wewe jitahidi sana upendeze.
Umaridadi uficha maskini.
Maridadi wewe unaapia.
Yeah.
Nakumbukaga zamani tulikuwa tukiendaga sehemu za starehe nini, unamuona sisi tumevaa, tumejipanga, tumependeza nini, afu unamuona mtu amekuja amevaa zake visendos tu chini, ukiona ngozi yake unajua tu hapa hela ipo hapa, yani hapa tofauti yetu iko wazi wazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndio maana mwingine alienda mbali akasema kuna watu, yani kuna uvaaji unawafanya, unawapotosha watu wengi kuamini ya kwamba yani unavovaa tu inawaaminisha jamii wewe unajiweza.
Mm.
Kumbe sivyo hivyo. Umeelewa? Yani unaweza, wengine walisema unamhurumia ambao ulitakiwa, sijui umeelewa hiyo.
Nakuelewa.
Ambao ulitakiwa kumuonea huruma, wewe unamuogopa ambao unatakiwa kumuonea huruma. Na haumuogopi yule ambaye hutakiwi kumuonea. Yani vitu vinakuwa ni vice versa kwa sababu ya kimuonekano wa nje tu na ile hali ya uvaaji.
Yeah.
Ila inasaidia sana utanashati, umefungua milango mingi sana.
Sana.
Kabisa.
Uni pia sio kwamba ndo utakugusa wala nini.
Yeah, ni kweli.
Ila sasa ndo usiwe tu kijana wa kawaida kama Vido Vidox na wewe uanze kuvaa kofia nini, vikaptula kama bosi wako hapa. Anajulikana bosi. Kwako itakuwa ngumu.
Kumbe ndo ile tajiri hatumii nguvu. Oh.
We tumia tu mpaka uingie ukae sawa na wewe acha kutumia nguvu.
Hello.
Ama hakika.
Of course.
Basi sawa.
Naam.
Mabibi na mabouncer, wasichana kwa wavulana, wadai kwa wadaiwa, karibuni kwenye countdown ya Amplifier. Jioni zetu ndio hizi. Mimi ni Millard Ayo.
Oh yeah.
Niko na Frida Amani, the one and only. Niko pia na Vido Vidox kama dawa kama sawa.
Naam.
Tunaishi na wewe kwenye countdown mpaka 12 jioni. Asante kwa kuikumbatia Clouds, ishikilia Amplifier.
Of course.
Yes, page number 1 coming up next. Vidonga.
Anaambia kuna siku nilialikwa with one of the big organization. Lakini kumbe yule director alikuwa hajawahi kuniona. Yeye alisikia tu sifa, sio akasoma CV akasema tunamtaka huyo huyo aje kuzungumza. Amemchukua director, amechukua na manager wake wote, ni management team. Nimefika pale, napiga simu, yeye yuko namuona, lakini kwa simjui pia, amevaa suti yake ni mnene kweli kweli. Sasa anasema mbona hujafika muda? Nikamwambia mimi nishafika, uko wapi? Akasema mimi nipo hapa. Nikamwambia na mimi nipo hapa. Nikamwambia ni wewe umevaa suti? Akasema yeye, kwani uko wapi? Nikamwambia umuone mtu anaongea mbele yako hapo. Anageuka anatafuta kwa sababu hakutegemea kama ni mimi. Nikafika akaniambia no no no. Sasa ndio wewe mwenyewe kabisa.
Nikamwambia yes, ndo mimi. Nilikuwa na vitabu vyangu. Akaniambia sasa naomba CV yako. Nikamwambia sasa hapa hakuna sehemu iliyo print, labda usome tu nyuma ya kitabu. Akasema listen, wale watu kule ndani hawatakupokea. Ngoja nikawaandae. I'm telling you the truth story. Last year, not last year, this year January. Ngoja nikawaandae. Akachukua vitabu vyangu, akaniuliza baadhi ya maswali, akaenda akakaa 30 minutes ili awaandae watu ili mimi niweze kuzungumza nao. Na nilipokuwa nakwenda aliniambia neno hili. Akaniambia hatuna cha kufanya kwa sababu tumeshakualika. So you can imagine as a speaker, how do you feel? But let me tell you, I wasn't discouraged. After all, it wasn't the first time. Nilipokwenda, I did at my best. And you know what happened? Alisimama mbele, akaniomba samahani mbele ya juniors wake. Akanambia, I'm very sorry kwa sababu nilikuandamine. Na akamwambia wale, whatever I've told you, mimi ndo nimekosea. He was the right person to talk to us. Therefore, nilisafiri of course kutoka, nilikuwa kutoka Tabora. Akamwambia therefore, ile siku ambayo tulikuwa tujapatana baadhi ya vitu, kwa mfano accommodation, nikamwambia pia nyumbani. Akaniambia hata kama ni nyumbani tutakulipia accommodation. Na ile ndege nilikuwa na safari nyingine, kuna watu wengine wananiita, kwa walikuwa wanilipia, akaniambia nitakulipia na hiyo ndege na ile kuja nayo nyingine, lakini pia andaa training nyingine kwa managers wangu. Si ndio mnataka?